Inakuwaga njema siku zote nikikutana na Sheikh Abdul kwenye interview, na hapa bana nimekutana na Sheikh. Kwema?
Ni aje?
Uko sawa?
Niko vizuri kabisa.
Kama kaa.
Fresh kabisa.
Pole kwa matatizo Sheikh.
Asante.
Uko sawa sana.
Niko vizuri sasa hivi, nashukuru.
Naona una furaha sana, mbona sijakuona uwanjani?
Mimi bahati mbaya leo sijacheza, lakini mechi ijayo nitacheza.
Unafurahia nini kwenye familia yako hii ya sanaa?
Kikweli huku kuna furaha sana. Yaani tangu nimeingia huku kuna furaha sana. Sana sana sana.
Furaha yake sana iko sehemu gani?
Bond, yani kuna ushikaji mwingi, muda mwingi tunacheza, tunafurahi, umeelewa eh? Tunafanya kazi, tunaingiza hela. As you can see, jinsi yani hivi unavyoona hivi ndio maisha kila siku.
Okay.
Yani kiasi ambacho hata mimi binafsi nimeongezeka kilo, nimependeza hivi.
I can see.
Yani huku burudani sana. Alhamdulillah.
Mkeo anaendeleaje?
Ajambo, yuko vizuri.
Oh yeah?
She's fine. Yuko
Mara ya mwisho tumepiga story uliniambia ulimrudisha nyumbani akajifunze baadhi ya vitu.
now she's back.
Amesharudi?
Amerudi, niko naye nyumbani. Ilibidi nije naye hapa. Ni sababu ya hali yake.
Ni mjamzito?
Sababu ya hali yake.
Hemu muonyeshe Sheikh anachokifanya. Kwa sababu ya hali?
Kwa hiyo ilibidi kidogo, hapana.
Niheshimishe ndugu yangu, ulichokifanya kifanya tena.
Hapana, kwa sababu ya hali yake inabidi kidogo atulie.
Okay, back to his face, man. So mke wako pressure za watu kwamba una date na mtu ambaye anaigiza, yuko na wanawake tofauti tofauti na mke wako ni mdogo kiumri. Vipi pressure? Huwa anakwambia baadhi ya vitu?
Uzuri ni kwamba mimi binafsi namuelewesha kwamba usichukulie hivi, jaribu kurelax, haya mambo ndo yalivyo nyumbani kwa sanaa. Hakuna kitu kiko serious, yani kila anachokiona huku ni kazi. Kwa hiyo asidhani tunamaanisha. Mfano kesho nimembusu Ana, huku nimembusu Rebecca, sijui Maria, yani ni sanaa. Nothing is real. Kwa hiyo anaelewa.
Yeye angekuwa ndo mwigizaji, we mumewe umekaa nyumbani anakwambia hivyo, ungemuelewa?
Hamna hiyo mambo. Hiyo mambo hamna hiyo.
Usingemuelewa. Sasa kwa nini wewe unataka kuelewa?
I don't know, lakini mimi binafsi nisingependa yeye aingie huku. Understand? Mimi nimeingia kwa sababu ya mambo mengi, lakini ndo niko huku, ila yeye nisingependa ajiinvolve na hivi vitu.
Ikitokea sasa naye anakwambia mume wangu na mimi anataka kuigiza sasa.
Na ndio maana nikajaribu kuwa na mtu ambaye najua haya si maisha yake.
Okay.
You understand? Sababu sitaki kuwa na mtu ambaye tunafanana hizi kazi. Ni changamoto sana.
Okay.
Leo takiwa mbusu huyu, mkumbatie huyu na nini. Kidogo ni ngumu yani kuipokea. Kwa hiyo nisingependa awe huku.
Kwa namna ambavyo unafanya sanaa yako sasa hivi, umejiwekea limit kwamba mtu fulani mimi akija kwenye sini nitasema tu hiyo hela bora, bora nisichukue.
Hapana, hapana.
Kila mtu anaweza kufanya kazi na
Mimi nafanya kazi na mtu yoyote tu.
Ikitokea ex wako pia unatakiwa kuwa naye kwenye scene moja?
Nani? Saira na Sabrina, yes, tufanya kazi.
No, ex-wife. We don't have to mention, yeah?
Yes, ndio, si Saira na Sabrina. Au nani mwingine?
Diva.
Ah, no, no, no. Simfahamu huyo mtu.
So ikitokea analetwa ili ufanye naye kazi.
Wewe. Nani? Nani?
Oh, come on.
Achana naye, simfahamu huyo.
Okay.
No.
Niambie, kuna clip yako inasambaa. Hem, nipigie ile uliosema.
Ipi? Ipi? Focus au ipi? Nikumbushe.
How you feeling, mama?
Ah! Yeah. Naona ile bwana da inatembea sana.
You do realize unafanana na Rio wa kwenye Good Girls ambaye alipiga ile how you feeling, mama?
Mimi yule ndo mtu ambaye namwangalia kwenye sanaa. Yaani katika my role models, Rio ndo mtu wangu ambaye namwangalia sana. Yaani naiga vitu vyake. You understand? Yaani namsoma sana mshikaji. Na ndio maana pia katika moja ya kazi zangu za nje ya Jua Kali nimeifanya ile, yani ni kama kuionyesha appreciation kwa mshikaji.
Ile ni ya kwako tu mwenyewe.
Ile ni kwangu mwenyewe tu pembeni.
Ilikuwaje ile sasa ukaja na how you feeling, mama?
Kwa sababu nampenda mshikaji yani, unajua eh?
Hem, nipigie ile bana.
How you feeling mama?
Hem, njoo kwanza ishe. Fanya unavyofanya ile macho yako sijui unawekaje.
Yeah. Ndio hivyo. Sasa unajua nikishakuwa kwenye kazi ndo nakuwa vile. Nikiwa huko nje tena, lakini Rio ndo my role model.
Role model. Okay. Mapokeo ya watu yalikuwaje?
Kuna watu wamezingua, lakini kuna watu wame appreciate. Cha ajabu zaidi, Kenya wanadhani mimi ni mtu wao.
Wanadhani wewe ni Mkenya?
Wanadhani ile ni ya Kenya nini.
Hawadhani, wanapendaga kuiba watu wetu wale.
You see?
Akifanya vizuri mtu anasema wow.
Kwa sababu nimepata DM nyingi sana za Kenya, interview nyingi za Kenya, njoo tufanye interview na nini. Naambia guys, mimi niko Dar. Uko Dar? Ah, mimi sikujua ni Kenya. No, no, no. Mimi niko Tanzania, Dar. You understand? Lakini kuna watu wamezingua, kuna watu wamependa. Mwisho juzi wanazingua katika namna ya funny ways.
Unaozingua wanasemaje?
Kama nani juzi Drisa amezingua. Umeona?
Kwamba mtu kumwambia how you feeling kicha.
Mimba tena.
Lakini it's a good thing. Maana yake ni kwamba kazi zinaonekana zinakwenda na nini. Napambana, napambana.
Oh yeah.
Unajua mimi ni hustler, napambana, najaribu kupush kazi zangu vitu vyene.
I feel you. I feel you.
Kwa hiyo it is what it is.
Oh yeah. Kuna issue sasa hivi ambayo inazungumzwa sana kuhusiana na Diddy.
Diddy.
Wewe yes, Diddy.
Nani? Ah, P Diddy.
P Diddy. Yeah, nikisema Diddy peke yake hunielewi.
Puff Daddy, yeah. Oh, sikumuelewa. Yes.
Hivi take yako wewe kama mtu wa sanaa na vitu vinavyozungumzwa huko nini?
Kwenye industry kuna vitu vingi sana. Sana. Kuna positive things, kuna negative things. Lakini tukibase kwenye sanaa nzima ya Kimarekani, Marekani ndo Marekani, ina unyama mwingi sana. Chochote kile,
Unyama kwa maana ya mambo mazuri au ukatili?
yani kuna mambo yote, kuna mambo yote, yani kuna mambo yote, yani LGBT, homosexual, vitu gani hivyo, vitu vyote hivyo kwenye sanaa ya Kimarekani ni vitu vya kutegemewa. You understand? Kwa hiyo sitaki kuongea sana, lakini mambo meusi Marekani yapo mengi sana.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo haswa hayo ya mwenzetu Puff Daddy ni hatari sana. Hatari.
Share chochote ambacho watu wangekisikia kutoka kwako.
Bado sijaacha kuambia watu kwamba mwanamke anatakiwa apendwe.
I feel you.
Mwanamke anatakiwa ahudumiwe, lakini mwanamke anatakiwa aingiliwe ipasavyo, lakini pia mwanamke anatakiwa akumbatiwe. Mwisho kabisa, wanawake wamemiss kupakatwa. Watu wawapakate wa wanawake. Rick Media tumewafunga.
Tukafanyie interview kule.
Wewe umefungwa, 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 umefungwa.
Twende tukafanyie kule. Mimi nikwambie kitu. Mpira ni kama mapenzi.
Yeah.
Usishangilie kabla ndoa bado.